Kongamano hili adhimu litakutanisha wadau mbalimbali ili kujadili fursa mbalimbali zilizopo mbele yetu kuelekea katika mashindano ya CHAN na AFCON. Sote tunafahamu kuwa Tanzania na Kenya na Uganda ziliungana kwa pamoja kuomba fursa ya kuwa mwenyeji wa mashindano haya barani Afrika kwa ajili ya mashindano ya AFCON na CHAN. Mashindano haya yanatarajiwa kufanyika mapema na tumeambiwa yamesogezwa mbele Agosti mwaka huu. Kwa upande wa CHAN mashindano haya, upande wa AFCON mashindano haya yatafanyika mwaka 2027. Chukua nafasi hii kupongeza sana wizara, wadau wa michezo na wote wote mliotoa mawazo ya kuanzishwa kwa kongamano hili ili kutangaziana fursa zitakazotokea wakati wa mashindano haya. Nchi yetu imepata heshima kubwa, heshima kubwa ya kimataifa, na haiji kwa bahati mbaya ama haiji kwa kubahatisha, kwa sababu ya ukuaji wa diplomasia iliyojengwa na rais wetu baina yetu na mataifa mbalimbali duniani. Leo tunazungumza michezo hii, lakini iko mikutano mbalimbali ya kimataifa ambayo itafanyika ndani ya nchi yetu kwa heshima ya Tanzania. Nataka nichukue nafasi hii kuwaomba wana kongamano hili mkongamane mkiangalia fursa gani zitakuja pamoja na mashindano haya. Kwa kuwa mashindano haya ni makubwa na natarajia kukusanya wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali, tukiwa wenyeji wa mashindano haya, tuna wajibu mkubwa wa kuhakikisha kuwa maandalizi yake yanafanyika kwa ufanisi mkubwa. Hali kadhalika, kama wenyeji, tuna haki ya msingi kabisa kuhakikisha kuwa tunanufaika na mashindano haya makubwa kupitia fursa mbalimbali kama vile usafirishaji, malazi pamoja na burudani. Manufaa au fursa zitakazopatikana kutokana na mashindano haya hazitamnufaisha tu mtu mmoja mmoja, bali zitakuza uchumi wa nchi yetu na kufanya vikundi vya watu au makampuni mbalimbali kufanya biashara na kujipatia uchumi ama kukuza uchumi wao na hatimaye kujipunguzia umaskini miongoni mwetu. Kwa kuzingatia hayo, ni muhimu wizara ikaona kuwa iandae kongamano hili kwa lengo la kung'amua fursa ambazo zinaweza kupatikana katika mashindano hayo na zisitupite, zije tuweze kuzitumia kama Watanzania. Ni matumaini yangu kuwa mtakuwa na wasaa mzuri wa kujadili kwa pamoja na kuweza kuvumbua fursa hizo ambazo kila mmoja wetu anaweza kuzitumia katika kipindi hiki cha mashindano haya. Kwa wanamichezo na wananchi wote, serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa sana katika sekta ya michezo kwa kipindi hiki kuelekea mashindano makubwa haya. Uwekezaji huo umelenga katika maendeleo ya miundombinu ya michezo ikiwemo viwanja, maandalizi ya timu ya taifa pamoja na gharama za uendeshaji wa mashindano haya. Uwekezaji huu unaofanywa na serikali una maana kubwa sana kwenye kuchechemua uchumi wa nchi yetu kwa kuwafanya Watanzania waweze kushiriki kwenye fursa zitakazopatikana ili kutokea michezo hii basi tubadilishe hali zetu na kuboresha maisha yetu. Ndugu wana michezo, serikali imefanya vile vile uwekezaji huo mkubwa kwa lengo la kufanikisha mashindano haya, lakini kupata manufaa makubwa yatakayotokana na mashindano hayo na hivyo kubaki na alama katika michezo ya miundombinu itakayojengwa baada ya mashindano hayo. Viwanja vile havitaanuliwa vikaondoka, vitakuwepo, vitaendelea kutumika na hivyo kuongeza mzunguko wa fedha, hususan fedha za kigeni, kuitangaza nchi yetu kimataifa na kukuza utalii pamoja na utamaduni wetu na kuvutia uwekezaji. Manufaa hayo yatapatikana ikiwa tu tutakuwa tumejipanga vema kuhakikisha kuwa tunazidaka fursa hizo zote na kuzifanyia kazi, na hiyo ndiyo sababu kubwa ya kongamano hili, na ningewaomba wote mlioshiriki na wale mtakaofuatilia kupitia vyombo vya habari, basi mtumie fursa hii ya kung'amua fursa zilizopo na kuzitumia kwa haraka. Tumie fursa hii vile vile kutoa rai kwa Watanzania wote kwa tulibebe jambo hili kwa uzito wake na kuhakikisha kuwa tunafanya maandalizi vizuri na kuhakikisha nchi yetu inanufaika na mashindano haya. Mashindano haya yatakapomalizika, kila atakayekuja atamani tena kurudi Tanzania kutokana na ukarimu atakaopata wakati wa uwepo wake hapa. Napoelekea kuhitimisha hotuba yangu, naomba nizungumzie kwa mkazo mkubwa kuwa swala la kuiunga mkono timu ya taifa ni jambo liwe la wajibu wetu kwetu sote. Tunapokuwa wenyeji wa mashindano hayo, itapendeza sana kama timu yetu ya taifa itafanya vizuri na kuchukua ubingwa. Maandalizi mazuri ya timu hii yatatuwezesha kufikia fainali na kuchukua ubingwa. Nawaalika sasa Watanzania wote tujitokeze kwa wingi kuishangilia timu yetu mashindano yatakapoanza Lakini kutoa kila aina ya rasilimali itakayohitajika kuisapoti timu yetu iweze kufanikiwa. Ndugu zangu, mnafahamu kuwa michezo ndicho chombo pekee ambacho kinawakutanisha watu bila kujali tofauti zao. Ni kawaida sana kumkuta wa dini moja na dini nyingine wanashangilia timu moja huku wamesahau tofauti hizo, au wa kabila moja na kabila jingine ukiwakuta wakiwa kwenye timu moja wakishangilia timu moja, au wa vyama vya siasa ambao wametoka kwenye jukwaa A wakimsema mwenzake kwenye jukwaa B, lakini ikija saa ya michezo wakiwa wanayanga wote wanakuwa wanayanga na wanasahau tofauti zao. Hii ndio nyenzo pekee inayotuunganisha wote, isiyoangalia makabila, mahali tunakotoka, dini zetu ama mapenzi ya vyama vya siasa, bali michezo. Na kwa sababu hiyo niwashukuru sana sana wana michezo wote nchini kwa kuendelea kuhubiri amani na upendo miongoni mwa taifa yetu, kwa kuendelea kupendana na kushirikiana na kuwa na shauku kubwa ya kukuza michezo kwenye nchi yetu. Nataka niwahakikishie kuwa serikali yetu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inaliona jambo hilo kwa uzito huo, na ndio maana wakati wote imeweka kila aina ya nguvu kuhakikisha kuwa michezo ndani ya nchi yetu inakuwa na kufanikiwa.